Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Waja'ala fi ikhtilafi al-layli wan-nahar ibratan lil-anami wa tadhkira. Tabaraka wa ta'ala rabbuna ahkamul hakimin. Ahmaduhu dammara al-kauna bibadi'i hikmatihi واشكره وأسبغ علينا جميل نعمته وأتوب إليه واسأله واستغفره واسأله علم اليقين. وأشهد أن لا إله إلا الله الموجود قبل خلق الشهور، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد الرسل الكرام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه على تناول السنين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. أما بعد، فيا أيها الناس، كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Tukufu Islam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah juu ya kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Allah ametuleta katika mgongo wa dunia kwa ajili ya ibada, si kwa sababu ya jambo jingine. Unapoishi na unapokaa, uhakikishe utekeleze awamirillah, amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujiepushe na makatazo aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndio itakuwa wewe kufaulu kwako katika mgongo wa dunia na safari ya akhera. Allah anasema simamisheni swala, simamisheni swala. Sio swali vile unavyotaka.
Uswali vipindi vitano. As-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha, anaisimamisha swala, faqad aqama dina, kaisimamisha dini huyu. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha swala, faqad hadama dina, kaivunja dini huyu. Unaswali kwa msimo, unaswali vile unavyotaka wewe, Ijumaa hadi Ijumaa. Wa aqimu swala, simamisheni swala zote tano. Uhakikishe kama hutekelezi utakuwa na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna alaikum lahafidhin, pana mbele yenu raqibun na atid, malaika wa kuume na wa kushoto. Allah anasema ni kiraman katibin, hawa ni watukufu waandishi. Wewe hukuswali, wao wanaandika fulani bin fulani hakuswali. Adhuhuri imepita, wanaandika fulani bin fulani huyu hakuswali. Alasiri imepita, wanaandika fulani bin fulani hakuswali. Pana mbele yenu raqibun na atid, malaika wa kuume na wa kushoto. Allah anasema ni kiraman katibin, ni watukufu waandishi hawa. Hawa jamaa wanaandika sana hawa. Swala, swala ukiacha umevunja nguzo kubwa ya dini. Hakuacha kuwa Mtume Muhammad ni mwenye kuendelea akasema, alfarqu ma bainana wa baina almushrikina swala. Upambanuzi wa kumjua huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu ni swala. Aswala. Allah baada ya swala akasema atu zaka, toeni zaka, toeni haki ya Allah, toeni zaka. Zaka ndio uti wa mgongo wa Uislamu. Baada ya shahada ni kusimamisha swala, baada ya swala ni kutoa zaka. Utoe haki ya Allah, itakwenda kukuadhibu wewe siku ya Kiyama. Hizo pesa ulizokuwa nazo kama hukutoa haki ya Allah, Allah atakwenda kukuadhibu wewe. Ndiye akasema albayina wama umiru illa liyabudu Allah, hatukuamrishwa sisi ila tunatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakashia yeye na dini. Hakuna dini nyingine zaidi ya dini ya Kiislamu. Tumtakashe Allah na shirki.
Hunafaa, tuachane tuliyokuwa nayo, sio miungu. Wayuqimu swala, na tusimamishe swala, wayutu zaka, na tutoe zaka. Kwa kuyafanya haya Allah anasema wadhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyo sawasawa, dini iliyoko madhubuti, dini ninayoiridhia mimi. Hakuna kufanya ujanja ujanja katika mambo ya Allah, hakuna kufanya ujanja ujanja katika mambo ya Allah, hakuna. Usimamishe swala na utoe haki ya Mungu, utoe zaka. Sio watu wa sadaka halafu wasema hii ndio zaka. Hasha wakalla. Zaka ina kipimo maalumu, inatolewa mwaka hadi mwaka, na anayepewa zaka anatakiwa mwakani naye atoe zaka. Mpe mtu milioni 10, milioni 10, kila milioni 1 ni shilingi 25,000 zaka yake. Milioni 1 zaka yake ni shilingi 25,000. Kwa ukitoa milioni 10, kwa maana kuna 250,000. Anatakiwa yule anayepewa ile milioni 10 na yeye mwakani atoe na yeye fungu, atoe robo ya fungu la 10. Nunulia mtu bajaji yenye thamani ya milioni 10, hii hapa mwakani na wewe utoe. Milioni 1 ni shilingi 25,000. Milioni 2 mnunulia mtu bodaboda, hii zalishe hii mwakani na wewe utoe, ili Uislamu upate kwenda mbele. Hatuwezi kwenda mbele kama hatuna uchumi wa kutosha. Alhamdulillah, wakulima mvua zimenyesha za kutosha na watu wa milima vya kutosha. Kila gunia 10 watoa gunia moja, watoa haki ya Mungu. Na ndio maana Allah biashara hizo au ukulima huo Mungu anaubariki, anaubariki. Mvua zinakuwa za kheri, biashara zinakuwa za kheri, mambo yote yanakuwa na baraka, mambo yote yanakuwa na kheri. Allah ujanja ujanja hautaki. Maana usifikirie ujanja ujanja huo Allah haujui, haujua. Maana mwanadamu kwa kufanya ujanja ujanja yeye ni hodari, afanye fanye angalau kwamba akwepe ile haki ya Allah. Utakwenda kuulizwa siku ya kiyama wewe, na utakwenda kujibu. Innal ladhina kafaru biayatina, Wale ambao wenye kuzikufuru na kuzikanusha aya zetu, dali kuikanusha kitabu cha Allah. Umeambiwa utoe halafu hukutoa, na uwezo wa kutoa unao. Saufa nuslihimun nara, mashukio yao ni motoni. Kukufuru ni Allah kasema uswali halafu huswali kwa makusudi tu. Swala jambo dogo tu, swala nini? Allah kaamrisha utoe zaka, wewe utoe makusudi tu. Na unakanusha kwamba hakuna adhabu ya Allah aliandaa. Sasa akurubia mtu kudharau aliloliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye kuweza kukufuru. Na Allah anasema huyu akishafikia motoni, kulama nalijati juluduhum, kila inavyoungua zile ngozi zao, badalna juludan ghaira, ndio badilisha ngozi nyingine. Kwa nini? Mungu mbona wabadilisha ngozi ishaungua, halafu wabadilisha ngozi nyingine? Allah asema liyadhuqul adhab, ili wapate kuonja adhabu niliyoiandaa. Allah. Allah. Sijui kama kuna mtu ambaye anaweza akavumilia adhabu ya Allah hapa. Inna Allaha kana azizan hakima. Hakuna anayeweza kuvumilia adhabu ya Allah, hayupo. Wakati Mtume Muhammad anasema inna narakum hadha, moto wenu huu, ima wa mkaa au wa umeme au wa gesi au moto gani, ni juzu min juzu 70 min nari jahannam, ni kifungu cha 70 katika mafungu 70 ya moto wa jahannam. Huu hapa ambao huwezi kuweka hata kidole dakika tu huwezi. Tusimamishe swala na tutoe haki ya Allah. Tumwombe Allah atuafikishe na atupe moyo wa kupiga mahesabu ya mali tulizokuwa nazo, ya magari na viwanda na maduka na ghasia gani tulizokuwa nazo. Atupe moyo wa kuweza tutoe haki ya Mungu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa aqimi salah wa atu zakah. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safatil abrar Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah sayyidi sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Tukufu Islam, na usieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah, juu ya kufuata maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo. Allah anasema walladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda mambo mema, saudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada lahum fiha azwajun mutahhara. Hakika wale waliomwamini Allah na wakatenda yaliyo mema, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawatia katika pepo. Wakaamini, amanu wa amilu salihat, sio kuamini tu, amanu wa amilu salihati, wakaamini na wakatenda matendo yaliyo mema, Allah atawatia katika janna. Tutoe haki ya Allah, tutoe haki ya Allah. Mtume Muhammad anasema mazala qadama abdi yauma alqiyama hatta yusalu an arba'in, hatonyanyuliwa mtu mguu baada ya kufufuka. Tutafufuka sote, hutanyanyua hatua hata moja siku ya kiyama. Baada ya kufufuka hatua hutotoa mpaka uulizwe mambo manne: an umrihi fima afna. Tulikupa miaka 60, miaka 70, miaka 100, miaka 90, 80. Umeimaliza miaka hii katika nini? Umefanya nini wewe? Umri, najipigia mahesabu, umri uliokuwa nao hutopata mingine kama umri uliokuwa nao, hutopata mingine, ila ni safari ya akhera tu. Umekaa miaka 100, miaka 90, miaka 150, miaka 200, utakaa kabrini zaidi ya miaka 200 unasubiri kiyama. Huna amali zaidi iliyoitenda mwenyewe. Wa an shababihi fima abla, ujana umeufanyaje wewe? Ujana ni swali la pili utaulizwa siku ya kiyama. Wa amalihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Mali umeipataje na umeitumiaje? Wa an ilmihi madha amila fi, na ilmu aliyokupa Allah umeifanyaje? Toa haki ya Allah bwana.
Piga mahesabu pesa zako ulizokuwa nazo benki. Mwanachuoni mmoja al-alimu al-allama anasema almalu mali, mali mlizokuwa nazo ni mali zangu mimi Mungu. Walfuqarau iyali, na wale mafakiri wale wasiokuwa na kitu hawa ni wanangu. Waman bakhila bimali, yule ambaye anayefanya ubakhili kwenye mali yangu hataki kutoa, basi nitamwadhibu na wala sijali. Hatuwezi kwenda mbele kama hatuna uchumi. Tuache hasad, tuache hasad. Maana ukimpa fulani ataneemeka. Shekhe anatembea na bodaboda, anaihatarisha maisha yake. Shekhe kila siku ni anadaiwa kodi ya nyumba, wakati pesa unazo toa, apate nyumba, apate nyumba, apate kibanda, awe na gari, aishi maisha mazuri. Uwezo nao wewe unazuia Uislamu usiende mbele. Hey, toa haki ya Allah, acha hasad. Tufanye ibada, tumuogope Allah, tumche Allah, tuishi kwa kupendana. Watu wanatoa haki ya Allah, na huku mtu anasimamisha swala, na huku unatoa zaka, na huku sadaka unatoa. Unajitengenezea akhera. Wewe unajitengenezea akhera. Maisha hapa ni mafupi mno, mafupi mafupi mno kuliko maisha kukaa kabrini. Kama kungekuwa na upendeleo kama Mtume Muhammad, maisha aliyoishi miaka 63, 63. Piga mahesabu kuanzia leo 1447. Toa miaka 63. Mtume Muhammad, mtume. Tuishi kama Qur'ani ilivyotuambia, tuishi kama mtume alivyotufundisha, tusiishi kama tunavyotaka sisi. Atakwenda kutuadhibu Mungu na wala yeye hajali. Wama alaina ila albalaghu mubin wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Pana mbele yenu rakibu na atid, malaika wa kuume na wa kushoto ni watukufu waandishi, wanajua mnayoyafanya. Taarifa nimefikisha kwenu. Tumwombe Allah atuafikishe, atupe moyo wa kutoa haki ya Allah ili Uislamu upate kwenda mbele. Allahumma hafidhuhu, Mungu mhifadhi na umlinde kiongozi wetu wa kinchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mhifadhi na umlinde na maadui mbalimbali na wote wenye kumsaidia mama yetu, wote wenye kumsaidia mawaziri, wabunge, nini, Mungu wahifadhi na wape uweredi, na bunge letu linaendelea, liendelee vizuri ili mambo yetu yaweze kukaa vizuri, amani yetu iweze kuendelea. Allahumma hifidhuhu, ya Rabbi, mhifadhi na umlinde Al-Malikul Jalala Muhammad wa sita aliyotujengea kasru min al-qusuri al-masajidi. Mhifadhi na umlinde mfalme wa sita atujengea msikiti huu kwa ihsani yake, kwa kupitia baraka Za kiongozi wetu wa kinchi. Mungu mhifadhi mfalme wa sita na umlinde, mwepushie na mitihani mbalimbali na mabalaa, kwa baraka ya Ijumaa hii ya mwisho katika mwezi huu wa Shawwal. Mungu mhifadhi na umlinde. Ya Rabbi, tunakuomba mhifadhi wetu, kiongozi wetu wa kiroho, mufti wetu wa Tanzania, mhifadhi na umlinde, mwepushie na mabalaa na waepushie wanafiki. Mungu mlinde na wanafiki, maana wanafiki kazi yao mufti hafanyi kazi bana. Ala, hataka kufanya kazi gani? Mufti hafanyi kazi. Huoni tunajisikiti ile hapo? Huoni hapo watu wanakwenda kusoma huko Morocco, wanakwenda kusoma Saudia, wanasimamia mambo ya dini awamu hadi awamu, ahakikishe kwamba dini inakwenda sawa. Na kesho kutakuwa na mashindano ya Qur'ani hapa. Kesho kutakuwa na mashindano ya Qur'ani hapa katika ukumbi wetu kesho. Mufti kazi zake hizo asimamia mambo ya dini, Uislamu uende mbele. Unataka nini wewe? Kama wanafiki wa mufti hafanyi kazi, baraza la ulama alifanyika hafanyi kazi, wataka fanya kazi gani zaidi ya hii kazi ya dini? Huu ni unafiki. Na wanafiki kaswali nao Mtume Muhammad msikitini. Sio kwamba hawapo, wapo. Lakini acha unafiki, acha roho mbaya. Baraza linasimamia mambo ya dini, nafanya mambo makubwa kwa ajili ya Uislamu uende mbele. Mungu mhifadhi kiongozi wetu, mufti wetu wa Tanzania, pamoja na baraza lake la ulama na wote wenye kumsaidia mufti, baraza la ulama, makatibu, hao ndio tuliowakabidhi bendera ya Kiislamu. Kama una pesa njoo waone hawa. Mimi nina magari kadha, nina viwanda kadha, nipigie mahesabu zaka yangu kiasi gani, utoke kwenye dhima ya Mungu. Hawa ndio tuliokabidhi. Usipofanya hivyo, shauri yako, shauri yako, ili uende kuadhibiwa. Ukiambiwa alam yatikum nadhir, ukupate mwonyaji wewe, ukwambia toa pesa. Maana zile pesa zile za kuzunguka, alafu itakuwa ni moto kila mbavuni, mgongoni, kila mahali zitakuwa ni moto unaungua. Sahaba akamuuliza Mtume Muhammad, hai ni fedha na dhahabu? Je, hata mali ya ng'ombe? Ambaye hata mali ng'ombe, ngamia pia itakuwa adhabu hiyo hiyo. Mungu amehifadhi kiongozi wetu wa kinchi na mwepushie mabalaa mbalimbali na fitna na husuda, ili Uislamu wetu uweze kwenda mbele. Mwenyezi Mungu, amani tuliokuwa nayo tunakuomba iendelee na tupe uelewano kama tulivyokuwa. Amani yetu imetulia mpaka nchi nyingine wanatukimbilia, wa Morocco wanakuja, wa Saudia wanakuja, watu wa dunia wanakuja, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani. Ya Rabbi, tunakuomba amani yetu iweze kuendelea. Ya Rabbi, tupe usimamizi ulio sahihi. Kuna maneno ya mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala yakaja kwa viumbe wake watukufu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma ardhana bi Bakrin Siddiq taqi wa Umar al-Faruq an-naqi wa Uthman dhi nurayn zaki wa Ali al-Wafi ar-radi wa radha Allahumma sibtani jalilaini shahidani Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn. Allahumma ighfir al-mu'minina wal-mu'minati والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر.